Tantalila, yeah. No abracadabra, no aflela olela wala shagala bagala. Whoa. Yes we can. No pain, no gain.
No gain.
Oi. Naye Bwana Mungu wa mbinguni akaangaza macho yake chini kutoka juu mawinguni. Tazama, tazama. Oh. Ndipo akaona mamia kwa makumi ya watu kutoka kwenye taifa lake fulani alilolijalia vitu vingi vya thamani kuliko mataifa mengi ulimwenguni, wakiwa wamejawa na huzuni, wamepoteza matumaini, hata wasijue ni mtu gani tena wanayepaswa kumwamini hapa duniani, anayeweza kuwavusha na kuwafikisha pwani kutoka kwenye ile bahari kuu ya umasikini, na awe mwenye sifa zinazofanana na za baba wa lile taifa.
Oh yeah.
Mwenye chuki atapata tabu sana, KATUBAMBA. Mafisadi atahuzunika sana, KATUBAMBA. Kwa wanyonge kwetu furaha sana, KATUBAMBA. Wapigaji atalalamika sana, KATUBAMBA.
JPM Magufuli,
Kabamba, KATUBAMBA, Kabamba, KATUBAMBA, Kabamba, KATUBAMBA, Kabamba, KATUBAMBA.
JPM, haha, hoi wewe, Magufuli, Magufuli,
2015 wenyewe tuliamua tumpe sindano Magufuli aweze kutumbua majipu yote vipele vinavyotusumbua tangu enzi za Nyerere alipojing'atua.
wa Tanzania, jembe tuf tuf, enzi za Mwalimu. Basi watu hao kwa umoja wao wakapaza sauti zao wakiwa wamekata tamaa, wengine wamejawa hofu ya magonjwa, mauti na njaa. Ndipo Bwana Mungu kwa neema zake akamtwaa mwanaume mmoja miongoni mwao aliyemwona kuwa anafaa.
Akaja na sera yake, hapa ni kazi tu, kwenye uongozi wake hakuna aliye juu, hata uwe ndugu yake au rafiki mkuu, ikanyaganga zake utatumbuliwa tu.
Hapa kazi tu, hakuna tantalila, atakutwanga tuf tuf, kitwanga twanga.
Kabamba, KATUBAMBA, Kabamba, KATUBAMBA, Kabamba, KATUBAMBA, Kabamba, KATUBAMBA.
Magufuli, JPM, Magufuli, ayakataa. JPM, jembe Ulaya. Na yule mwanamume akishakupata lile agano la kuwatumikia wale watu, ndio cha kwanza aliwataka wajitume, waachane na maneno maneno, maandamano na mikutano ya kupinga kila kitu. Alisema hapa kazi tu, akisisitiza kwamba kazi ndio kipimo cha utu.
Wananchi mbalimbali tulitaka raisi yasiyawe ni mkali na mzalendo halisi, avunje mikataba feki inayofilisi taifa halifaidiki bali watu binafsi.
Rahisi sio rahisi. Serious in business. Ona sasa, katika kipindi kifupi tu amejitahidi kutimiza nyingi kati ya ahadi alizoahidi sana, akianza na wale mafisadi wewe aliyewashukia kama moto wa radi, akalala mbele na majangili waliokaribia kumaliza tembo wetu kwenye mapori.
Mungu sio Athumani, katupa Magufuli, mtu fulani makini na mzalendo wa kweli, amerejesha nidhamu ndani ya serikali, kwa machozi, jasho na damu anasongesha meli.
Jembe jiwe la Tanzania, chuma kikoni moto, twende mdogo mdogo, tutafika tu.
Kabamba, KATUBAMBA, Kabamba, KATUBAMBA, Kabamba, KATUBAMBA, Kabamba, KATUBAMBA.
Ona waambie yo.
Wenye chuki utapata tabu sana, KATUBAMBA. Mafisadi watahuzunika sana, KATUBAMBA. Kwa wanyonge kwetu furaha sana, KATUBAMBA. Wapigaji watalalamika sana, KATUBAMBA.
Akafuatia na wale wezi wa makinikia waliodhania Tanzania ni shamba la bibi yao wa kufikia.
Angalia, kabla ya miaka miwili ameboresha miundombinu ya usafiri na kujenga barabara na madaraja mbalimbali. Amefufua shirika la ndege lililokuwa limezama tayari kwenye kaburi. Kabla ya miaka miwili amejenga na reli na amefanya wanafunzi wote wasome bure kwenye shule za serikali. Zaidi ya miaka miwili tangu aingie madarakani hajakwenda kutembea Ulaya wala Marekani, kwenda kula bata Brazil Copacabana au kupata stata Guangzhou kule Uchina. Bash. Oi.
Kabamba katubamba, kabamba katubamba, kabamba katubamba.
JPM Handofole Handofole Woo. JPM. Wacha tutoleane uvivu, tupeane makavu live. Bila uvumilivu, bila maumivu, hatuwezi kula mbivu. Hata Mungu ambaye ni mkuu hakuyumba dunia kwa siku moja tu. Sikilizeni nyinyi, eti mnyonge mnyongeni, amekosa nini? Mnyonge mwacheni na haki yake mpeni. Amini nawaambieni, hata kule Ulaya, Uchina na Marekani hawakuyapata maendeleo yao kiulaini laini. Kubalini au kateni, no pain no gain. Tukutane kazini, na kama mnataka mali mtayapata shambani. Niamini mimi Mfalme Suleimani na William matajiri wa mahewa ndani studioni.